Leo nataka niseme kwamba CCM hawawezi ushindani. CCM hawawezi ushindani. Kama alivyosema Mazrui, wanaogopa uchaguzi. Wanaogopa uchaguzi, washajua washashindwa. Sawa sawa. Washajua washashindwa. Kilichobaki ni njama. Kilichobaki ni hila. Basi. Basi. Lakini tunawaambia mara hii hakuna hila, hakuna njama. Sawa sawa. Mwasikia vijana wasema kwa tayari hawa. Sawa sawa. Hakuna njama, hakuna hila. Tunataka uchaguzi. Tunataka uchaguzi uwe haki na uhuru. Kila anayesema katika sisi, kila anayesema viongozi wa dini baadhi yao, kila anayesema katika vyombo vya dola wanazungumzia amani, amani, amani. Wanasahau kwamba amani haiji hivi hivi. Sawa sawa. Kuna viungo vya amani. Kuna nini? Viungo vya amani. Na kiungo kimoja kabisa ni haki. Hicho ndio kiungo kikubwa sana cha amani. Sasa ikiwa hakuna haki na Wazanzibari wamekuwa tulivu 95, 2000, 2005, 2010, 2015 ambao ushindi ulikuwa wazi, Wazanzibari wakawa tulivu. Wazanzibari wakawa tulivu. Utulivu una kikomo. Sawa sawa. Utulivu una kikomo. Na mimi nasema kama nilivyosema juzi, liwalo na liwe. Sawa sawa. Liwalo na liwe. Lakini upumbavu sasa hivi basi, imetosha. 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 Na mimi nawaambieni sisi, wallahi alazim, wallahi alazim, mara hii simzuii mtu wowote mimi. Simzuii mtu wowote kabisa. Na mimi na viongozi wenzangu tukiamua kutoka tutakuwa mbele, mtuue sisi kwanza. Kwanza mtuue sisi kwanza. Lakini upumbavu basi. Leo Magufuli anajidai yeye ni mcha Mungu. Kila kukutana, Mungu, Mungu tumwombeni Mungu, tumwekeni mbele. Lakini yeye ndiye anapika uvunjifu wa amani katika nchi ya Tanzania. Anapika yeye Magufuli kwa mara ya mwanzo katika historia ya Zanzibar tangu siku za Abeid Amani Karume, mwasisi wa mapinduzi, mwasisi wa muungano. Tangu muda huo kuna nafasi katika serikali ya muungano, hizo ni za Wazanzibari, sawa sawa, na viongozi wa baadhi ya taasisi wanakuwa ni Wazanzibari tangu siku za Karume mpaka wakati wa Kikwete, sawa sawa. Na moja katika taasisi hizo ni usalama wa taifa. Haijapatapo hata siku moja kuletwa naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa kutoka bara. Magufuli mara hii kamleta. Na huyu bwana aliyeletwa, kabla ya kuletwa Zanzibar, Magufuli Alitamka kwamba huyu bwana hajapata kushindwa kazi yoyote anayopewa. Kwa hivyo kakaa mkuu wa wilaya ya Ilala kwa kama siku 10, tukatangaziwa kwamba akamteua mtu mwingine kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala, na huyu bwana anapelekwa Ikulu kwa kazi maalum. Lakini kazi maalum kumbe ni kumleta Zanzibar, kwamba wanasema hali mbaya, lakini huyu hajapata kushindwa. Namwambia bwana usalama wa taifa mkubwa wao hapa, mwaka huu ndio mwaka utakaoshindwa kabisa. Hamwezi mkatuchezea. Hapa tulikuwa na naibu mkurugenzi wa usalama, tena wala ni CCM mwenzao, basi CCM mwenzao kaondolewa kwa nazaa, hata ile heshima ya kupelekwa barua kwamba bwana wewe cheo chako tumekitengua, anakuja mtu mwingine, hakupelekewa. Kakaa kwenye kiti, kaletwa bwana mkubwa huyu mpya, kaambiwa ondoka, mpishe huyu. Tunakwambia Magufuli, hiyo ni idhilali kwa Wazanzibari. Sawa sawa, hiyo ni idhilali kwa Wazanzibari na haivumiliki kabisa hata kidogo. Sisi kwenye mambo haya hatuna CCM, hatuna ACT, hatuna Chadema, hatuna Kafu. Sisi ni Wazanzibari, tunatetea nchi yetu ya Zanzibar. Sisi tunatetea nchi yetu ya Zanzibar. Halafu kama hiyo haitoshi, Magufuli kawaleta wasimamizi wa uchaguzi Zanzibar kutoka bara kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar. Miaka yote wanakuwa Zanzibar wenyewe tena wakereketwa, na sisi hatukupata hata siku moja kunung'unika, au sio? Hata siku moja. Lakini kwa sababu Magufuli ana mpango wake, akaona Wazanzibari hawaamini. Wazanzibari nini? Hawaamini. Kawaleta wasimamizi wa uchaguzi kutoka bara, hasa kwa uchaguzi wa muungano, bunge na rais. Lakini wanaambiwa hao watafanya kazi kwa ukaribu na wasimamizi wa uchaguzi wa ZEC. Na kwa kaida yetu Wazanzibari tunajitia muungwana sana, ndio kawaida yetu sisi. Kwa hivyo hawa ambao wamekuja kwa bunge ndio watakaoendesha uchaguzi wa Zanzibar, ndio hao hao, na tumeona vituko vyao walivyofanya Pemba na Unguja pia, lakini zaidi Pemba. Zaidi wapi? Pemba. Wagombea wetu karibu over 75 wamewekewa pingamizi, haijapata kutokea hata siku moja, tena kwa sababu za kijinga tu, sio sababu za kisheria. Na hawa sisi kuna watu wanaitwa kamati za ulinzi na usalama, wakiongozwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hawa ndio nanda yote za pingamizi zote. Hawa wanaambiwa huyu mwekeni, huyu mwekeni, hata kama hakuna sababu. Na wao kwa sababu wana kazi wamepewa, wanaweka. Mtu utamwekeaje kama ndio wewe bwana umeshtakiwa? So what? Sheria inasema mpaka ushtakiwe, utiwe nini hatiani na ufungwe jela kwa muda usiopungua miezi 6. Wewe ndio huna sifa, lakini mtu kashtakiwa, mahakama imemwachia huru na nyaraka mtu anapeleka, anaambia bana, Ujinga huu nadhani sisi tutakubali? Wanadhani sisi tunakubali? Sasa ndugu zangu wananchi, hili mliangalie kwa msione kwamba tu ACT Wazalendo wameondolewa. Kuna jambo kubwa zaidi nyuma ya pazia. Kuna jambo kubwa zaidi chini ya pazia. Unajua Magufuli anachotafuta ni nini? Ni kwamba kipengele chake, kikwazo chake kila siku ni wabunge wa upinzani wa Zanzibar, na yeye analotaka ni kwamba CCM ipate thuluthi mbili ya wabunge Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano kuna mambo ambayo hayawezi kufanyika mpaka zipatikane thuluthi mbili za wabunge wa bara na thuluthi mbili za wabunge wa Zanzibar. Sasa Magufuli nini mpango wake? Magufuli anaamini eti kwamba haya matatizo yote ya muungano yataondoshwa kwa kuwa na serikali moja. Ndio imani yake hiyo. Kwa hivyo anataka kwa nguvu, kwa ima fa ima, apate thuluthi mbili ya wabunge Zanzibar kwa mambo mawili. Moja, ili katiba ibadilishwe aweze kuendelea kuwa rais maisha yake. Kwa sasa hivi ndivyo hawezi mpaka katiba ibadilishwe. Pamoja na kukataa mesitaki mesitaki, si kweli, anataka kweli kweli. Na hao wanaosema kama hawana ruhusa yake wasingethubutu kusema. Hilo la kwanza. Na pili, basi ipitishwe azimio la bunge kwamba hakuna haja Zanzibar kuwa na serikali yake. Hakuna haja Zanzibar kwa nini? Serikali yake. Hiyo serikali moja tu. Serikali moja tu. Ili Mzanzibari akipanda na kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Tena msidhani mtakuwa na mikoa mitano, mkoa mmoja na wilaya mbili, wilaya ya Pemba na wilaya ya Unguja. Hilo ndio lengo lake. Wananchi mko tayari? Wananchi mko tayari? Wananchi mko tayari? Namwambia Magufuli, kama kakusaidia kuua, ua. Kama unakusudia kuua, ua. Lakini hatukubali upumbavu wafanyie huko bara, sio huku, sio huku. Sisi hatukubali hata mbunge mmoja, hata mmoja, hata mmoja kwamba asigombee. Hatukubali, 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 hatukubali kabisa. Maana mwisho mwisho wanasema kuna watu wanataka lazima waingie kwenye bunge. Sasa kama wataka waingie kwenye bunge, waende kwenye uchaguzi wapigwe kura, lakini hapana, wapelekwe kwa njia ya mkato, kwa mezani. Wanamtaka kwa mfano Mbarawa mkoani kwamba lazima apite ili awe eti makamu wa pili wa rais, eti makamu wa pili wa rais. Makamu wa pili wa rais anatoka ACT Wazalendo. Don't fool yourself, Magufuli. Don't fool yourself.
Halafu anamleta mgombea ambaye anajua akisema sikufanya hivi yuko tayari kufanya. Sawa sawa. Sawa sawa. Hata wenyewe CCM huyu bwana wanamuona vituko. Kwa hivyo naambiwa analeta ati mashehe. Hata mashehe Magufuli kuja kuzungumza wana CCM wampe sapoti mgombea wa CCM. Wampe sapoti mgombea wa nini? Wa CCM. Mmechelewa. Sawa sawa. Mashehe washakuja, mmoja alipelekwa Pemba, sitaki kumtaja jina lake, namjua kwa jina. Mwingine alipelekwa hapa Unguja, washaondoka. Sawa sawa. Washaondoka, wanakwenda kupeleka taarifa kwa Bwana Magufuli. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema tena, nasema tena kwamba hata tume ya Zanzibar leo nimekwenda kuchukua fomu kwa utulivu mkubwa, kwa heshima zote. Namuuliza mwenyekiti, kavimba. Kavimba. Basi nikaona funga mimi, hatoka mjane hapa. Mambo ya msingi. Bwana, nyinyi mmetangaza kura ya mapema. Sasa tarehe 28, mbali ya uchaguzi wa Zanzibar, kuna uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano. Hawa ambao watapiga kura mapema, je, watapiga kura? Hawapigi? Watapiga. Namuuliza sasa, mantiki nini? Na mantiki ilikuwa kwamba hawa siku ya mwanzo wafanye kazi, siku ya pili wafanye shughuli za kusimamia. Mantiki ni katiba. Katiba imesema hivyo. Kaambia bwana mkubwa, kweli katiba imesema, lakini katiba imesema may. Sheria imesema may, sio shall. Na wewe mwanasheria mkuu unajua may si lazima. Ndio tushaamua sisi. Ndio tushaamua sisi. Kavimba kama chura. Na kuendelea kumuuliza basi nafunga kikao. Hapana mjadala hapa. Maskini. Sisi tunataka nchi hii iende vizuri. Tunawasaidia wao kuhakikisha tunafanya uchaguzi huru na wa haki. Lakini leo nyinyi watu wa tume hamtaki. Kuna mpango naambieni, kwa mfano kwamba kwa baraza la wawakilishi na rais wa Zanzibar na madiwani, watu wanangojea tupate wadhamini wanaotakiwa. Tupate nini? Wadhamini. Wakishapatikana hao, wengine ati wawafute kwenye daftari, ili CCM waweke kikwazo kwamba hawa hawakutimiza wadhamini. Hivyo ndivyo alivyofanyiwa katibu mkuu wetu Ado Shaibu Tunduru Kaskazini, siku ya uteuzi mpaka saa 10 hakuna pingamizi, hakuna pingamizi, hakuna pingamizi kabisa. Mgombea wa CCM usiku wa siku ya pingamizi kenda kwenye kijiji kimoja, kawahonga pesa baadhi ya vijana, kawaambia waandike barua rasmi waseme kwamba wao hawakumteua Ado Shaibu, hawakumdhamini, na kila mmoja akapata 1.5. Baada ya hapo Ado akapata taarifa, akaenda kijiji kile kile, hao vijana wakatafutiwa, wakapatikana na wakakiri kweli tumepewa pesa. Kwa hivyo hii barua ifuteni, wakafuta. Saa 6 za usiku nyumbani kwake anagongewa mlango na polisi. Natoka, mnasemaje bwana? Twende polisi. Kuna nini tena? Gari yako ilionekana kijiji hichi kimeteka watu. Mie Gari yangu hiyo wapi? Iangalie. Kuangaliwa zote ni bendera za ACT Wazalendo, hamna kitu kingine mmoja. Lakini wakaichukua gari wakaizuia. Wakamwambia na siku ya pili. Siku ya pili saa 4 mchana anapelekewa barua na msimamizi wa uchaguzi kwamba kaekewa pingamizi. Akauliza, mbona mpaka saa 10 jana hakukuwa na pingamizi? Msimamizi wa uchaguzi kaleta kwa time. Kama kwa time, mbona hamkunaonesha jana? Sisi tukwambia. Tukwambia sisi kama kaleta pingamizi. Huku polisi wanaendelea kumhoji the whole day. Huku msimamizi ndio maamuzi kwamba katengua uamuzi wake wa kumteua akiwa yuko chini ya ulinzi na polisi. That is free election aliyosema Magufuli. Hiyo ndiyo free election aliyosema Magufuli. Kawaahidi mabalozi wakati wa kukaribisha mwaka mpya kwamba Tanzania mara hii itakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Sasa uchaguzi huru na wa haki ndio huo, si Zanzibar si bara. Wagombea wetu na Wachadema wanainguliwa tu kila pahala ambapo kuna mgombea anayetakiwa na CCM. Waziri Mkuu, aibu kubwa katika jimbo la Ruangwa. Kila mgombea anajitokeza anahujumiwa, anapigwa mapanga wote. Sisi na Wachadema wetu na Chadema. Waziri Mkuu hata ile kutoa kauli, kwamba upumbavu huu acheni, kashindwa. Halafu juzi anasema sisi Ruangwa tumefaidika kwa sababu tukimwambia tu rais alete hichi analeta. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unaogopa uchaguzi? Kama rais analeta kila kitu hapa, kwa nini mnaogopa uchaguzi? Kabudi kapitishwa bila kupingwa, Ndugai kapitishwa bila ya kupingwa, kila mmoja Nape Nnauye kapitishwa bila kupingwa. Kwanza katika nchi ya demokrasia hakuna kupita bila ya kupingwa, sawa sawa. Wache watu wakashindane kwenye kiboksi cha kura, na kinachofanya hichi ni dhahiri kwamba wanaogopa, sawa sawa, wanaogopa. Kwa hivyo mnadhani kwamba na mara hii mtatuchezea, tukubali tuseme hewa la Bwana, hewa la Bwana, hewa la Bwana imekwisha, hewa la Bwana imekwisha. Sasa kama nilivyosema, ng'ombe atakavyolala tutamchinja hivyo hivyo, tutamchinja hivyo hivyo. Wala wananchi msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Zanzibar is becoming free, sawa sawa. Zanzibar is becoming free na Magufuli anatusaidia, sawa sawa. Magufuli anatusaidia. Na nilosema Ndugai kasema kwamba sisi hatutaki mbunge wa hoja, tunataka wabunge thuluthi mbili katika bunge ili serikali katika mambo yake yapitishwe bila ya pingamizi. Mtapata huko bara. Zanzibar hapati 2/3 kwa sababu hakuna wapiga kura wa CCM, hakuna Zanzibar, hakuna mgombea wao. Namuona siku hizi anapita mitaani, anapita mitaani, naambiwa ukiwa na shughuli yake naye akajua anakuja kuomba na mimi nije huko kwenye shughuli ili ati watu wamuone, sawa sawa sawa. Lakini anaona kwamba hata CCM hapa reception yao mbaya, sawa sawa. Kwa hivyo wiki inayokuja anakuja Magufuli kuwatisha CCM Kwamba wamsaidie. Sawa sawa. Anakuja next week ati kuwataka wamsaidie. Kwa chama chenu msaidieni. Mimi naambia wananchi hawa, naambia wananchi hawa kwamba kama 2015 tulimshinda Dr. Shein kwa kura 25,800. Hesabu zetu mpaka sasa hivi zinaonesha tutamshinda Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kura zaidi ya 100,000, kwa kura zaidi ya 100,000. Na hizi hamuwezi kufanya lolote lile kwamba mtuzuie. Mara hii wimbi ni zito, sawa sawa, wimbi zito. Au mtakubali mdhulumiwe? Mnakubali mdhulumiwe? Mnakubali mdhulumiwe? Tunasema na waandishi wa habari, mpelekeni habari zote Magufuli kwamba huyu bwana huyu anasema haya. Maana jana amemsikia mwenyekiti wa vijana akisema nchi hii watu wawili hatari sana, Seif Sharif Hamad na Nasoro Mazrui, kwamba waliowasema yote haya maanake hawa ni watu wa kuchukuliwa hatua moja kwa moja. Nakwambia kijana wangu wa CCM, sisi kuchukuliwa hatua tushachukuliwa siku nyingi, wala hatuogopi. Sawa sawa, wala hatuogopi. Nyerere aliwaambieni nyinyi, hoja haipingwi kwa rungu, hoja haipingwi kwa rungu, hoja inapingwa kwa hoja. Sawa sawa, hoja inapingwa kwa nini? Kwa hoja. Bahati mbaya CCM hawana hoja. CCM hawana nini? Hawana hoja. Ndio wanapinga kwa nini? Kwa rungu. Kwa rungu sisi hatuliogopi, hatuogopi bastola, hatuogopi bunduki, hatuogopi mzinga. Kama dola ina vyombo vya dola, ACT ina nguvu ya umma. ACT ina nguvu ya umma, na mara hii mtaiona. Sisi ni waungwana, tunasema hatutaki kuchukua hatua yote mpaka mchakato mzima wa rufaa umalizike, mpaka tume ya uchaguzi wenyewe itoe maamuzi, na kama tume nayo watawafuata wakereketwa CCM, basi hapo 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 mtaitambua nguvu ya umma. Mnajenga sijui, mnajenga ma spikes sijui nini ya Kikorea. Hiyo peke yake inaonyesha nia mbaya mlionayo. Hiyo ni nia mbaya mlionayo, kwamba hamna. Kwa nini ujenge vikwazo na nini kuwahujumu waandamanaji na geti kujenga? Jengeni mpaka umma ukishaamua ushaamua. Sawa sawa, umma ukishaamua, umma ukishaamua, umma ukishaamua. Kwa hivyo wito wangu ni ule ule, wananchi na hasa vijana, kuweni tayari. Sawa sawa. Wakati ukifika, mkisikia tu la mgambo la mgambo, kila mtu awe tayari kutoka. Sawa sawa, kila mmoja awe tayari nini? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana na washukuruni.